Kiambu sasa wanakadiria hasara ya mamilioni ya pesa baada ya wahalifu kuvamia makanisa yao na kuiba vifaa tofauti wanavyotumia kuhubiri kanisani. Valerie Moses na taarifa hii kwa kina.
Ilikuwa ni usiku wa kuamkia leo walipoingia kanisani baada ya kuvunja makufuli na kumjeruhi mlinzi wa kanisa la PCEA Rironi ambaye yuko katika hali mahututi hospitalini. Aidha, wezi hao walipora vipaza sauti vyenye thamani ya mamilioni ya fedha.
Walienda katika the church, the main church sanctuary, na wakaweza kuiba vitu kama the keyboard ile ya kuchezewa music, wakaiba hiyo, wakaiba pia ile mixer ya sound na wakaenda nayo. Kuna screen walikuwa wanataka kwenda nayo ile ya display, lakini hawakuweza kwenda nayo. Kisha wakaacha wameharibu vitu vingine hapo.
Kwa mujibu wa mwenyekiti wa kanisa hilo, majambazi walikunywa divai ya kanisa hilo na kupora medali za thamani ya mamilioni ya pesa.
Pia ni kama walichukua chupa za divai kama nne hivi na labda wakatumia wakaenda nazo. Wakafanya uharibifu wa milango wakitafuta labda pesa. Fortunately hatuwekangi pesa hapo kwa hiyo ofisi.
Mwenyekiti wa maeneo ya ibada eneo la Limuru, Askofu Aaron Ngaruiya, ameitaka vitengo vya usalama kuimarisha usalama na kushika doria katika maeneo hayo ili kukomesha visa vya wizi, kwa kuwa wezi wengi wanalenga makanisa nyakati za usiku, hasa wakati huu wa mvua kubwa.
Zaidi sana ningehimiza na ningewasihi ya kwamba hata makanisani tuna shida kubwa sana. Ningetaka pia nao wajaribu kuangalia makanisa yetu na kutulinda. Kwa hivyo serikali na mapolisi ambao Mungu amewapa hiyo kazi na ile jukumu, kama Mungu angewasaidia tungeona ni vizuri sana muweze kuingia hata na makanisani, maana tumeenda hasara kubwa sana. Maana wakati mwingine hizi mashini tunanunua kwa pesa nyingi, tunanunua pamoja na washirika wetu na zinatumia pesa nyingi sana.